Nataka leo uzungumze na hawa waume, manake siku zote yani wewe nkulimbikizia majukumu wanawake, yani siku zote yani siku zote wewe mwanamke sijui mwanamume akiingia sijui mpakulie sijui sharubeti sijui mweke keki sijui.
Si mimi, kitabu pia cha dini kimesema watunzwe.
Sasa mimi leo tukisalia kwa hii nukta kwamba mke amezaa na tunaona kama ambaye attention yake inapotea inaenda kidogo kwa mtoto, huyu mwanamume ndo amebaki huyu, na lazima aendelee kupalilia yale mapenzi. Mama, nataka uzungumze na yani usiingize mwanamke hapo katikati, yani huyu mwanaume.
Haiwezekani, manake penzi si mwapendana nyote, kwa hivyo hatutamtoa mke. Unajua mwanamke ndio kielelezo cha familia. Kamche kuwa ukikaa ukikua ujue mwanamke ndio kielelezo. Lakini sisi wanawake ndio nawaleta na wanyoosha wajue kwenda kulia ama kushoto. Mwanamke yoyote Kamche, uona ukizaa ukiwa na watoto ndio mume wako atakupenda sana. Sisi hiyo kasumba tuliipeleka tangu jadi, ukajua wewe ukizaa ndio nasikia mara nyingi kacho kwa sababu azai. Watu ujua mtoto ndio mwenye kufanya penzi liwe, lakini mtoto ni kuja kujaza familia kuwa bora, na kuwa familia utaitwa mama na familia ataitwa baba. Ni wewe mama ujue una mtoto ana haki yake ya mapenzi yake, na wewe mume ana haki yake mapenzi yake. Manake ukimwachilia uende kwa watoto, ndio umemwambia dadi, angalia skati ndogo ndogo huko nje. Lakini mwenyewe ukipanga, ndio mi mara nyingi usema wewe ukishapata mtoto unaona una mtoto, damu yako inakuvuta kwa mtoto sana, usiwe unamsahau mume wako. Na wewe mume ukipata, tuna kasumba ya wanawake kupenda watoto, hata wengine wanapenda watoto wao zaidi ya ume zao, na pale huwa wamekosa, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unavunja penzi lako. Ni wewe mwenyewe Kamche, unatakana ujipange.
Mwanamke ajipange.
Mwanamke ajipange.
Mama, ile siku endelea, tutakusikiza.
Ni kweli mwanamke ajipange, kwa sababu Kamche, wewe ndio ujue baba maisha yake atakuwa vipi, unamlea kila leo. Ukiolewa, mwanaume ndio firstborn wako ndani ya familia, firstborn wako ndani ya familia. Una majukumu marefu ya kumlea, una majukumu ya kumgeuza tabia kama alikuwa na tabia zisizoeleweka kweli.
Ala. Mama alishalelewa kitambo, kama tabia zilishakita mizizi, zilishamea uyoga, hizo zitabadilika kweli?
Kuna mwanaume mnaweza
Mwanamume ana meno zaidi ya 30 na
zitabadilika, zitabadilika.
Huyu apendi waume huyu, sijui ataolewa lini.
Kamche, Kamche, wewe una haraka na unapenda
mimi nitakosa, yani sina kazi ya kufanya. Kumbe ilikuwa nitalea huyu mtoto mwenye nilimzaa nimfundishe tabia, ama nitakwenda angalia yule mwenye ana meno yake 32 naweza kubadilisha tabia.
huyo mwenye meno yake.